Yule ambaye anakuwa na Biblia ya Kinande anaweza kutusomea shairi karibu tatu kwa lugha la Kinande. Waamuzi sura yake ni ya 6 tangu shairi la kwanza. Kama kuna yule ambaye anakuwa na Biblia ya Kinande atatusomea tangu shairi la kwanza hadi 6 hadi 5. Oyuto ko Biblia ya Kinande nendi. Atusomere Waamuzi sura 6 shairi ya kwanza hadi 5. Hakuna mwenye alikia na Biblia ya Kinande. Mwenye alikia na Biblia ndiyo. Asante baba. Tere tusomero mulondo yonga kabwa tichi. Waamuzi sura 6 tangu shairi la kwanza hadi 5. Na yule anayekuwa na Biblia ya Francais, kuko mwenye kuna Biblia ya Francais kule, naye atatusomea kuanza shairi ya 6 hadi 10. Mwenye kuna Biblia ya Francais, tunasoma kwanza na Wakinande, anasoma Waamuzi sura 6 tangu shairi ya kwanza hadi 5. Mwenye anakuwa na lugha ya Francais naye anasoma tangu shairi ya 6 hadi 10. Mwenye iko na Francais kule ni nani? Lugha ya Kifaransa. Ndiyo baba. Juge chapitre 6 à partir du 6e verset. Ndiyo. Tuingie kwa usomi pamoja na Wakinande. Kama umepata Waamuzi sura yake ni ya 6 tangu shairi la kwanza hadi 5, na Wafransa atakamata shairi ya 6 hadi 10. Ndiyo. Surwa sungacho. Ehe, ndiyo. Mumuhe mikrofone batahe emutwatokeriuwa.
Waamuzi sura 6 shairi la kwanza.
Ndiyo.
Omolwira.
Aha.
Hakabwa hati: Kandi Abaisraeli mubakola ekyabya kibi omu meso w'Omukama. Neryo Omukama mwahirabo omu byala bya Bamidiani oko myaka irinda. N'ebyala bya Bamidiani mubyasingula Abaisraeli. Kandi busana na Midiani Abaisraeli
Aha.
mubayitakulira ekyuna ebyuna bibiri omo bitwa mobya n'emyangalu nahakongotere. Neryo omulu Abaisraeli babiba embuto, Abamidiani mubasa n'Abamaleki n'abandu b'oluhande lw'endata mobasa eribambirabo. Kandi mubahanda ekilaliriro kyabo aho. Kandi mubaherya embuto ya kalyo komo kitaka erihika eGaza.
Ndiyo.
Mobatasiga ebyerirya omu Israeli kutse embuli kutse ende kutse epunda.
Ndiyo.
Kusangwa mubasa Israeli mubasa hauma neshonde shabo na mahema wabo, mobasa ngesho njike busana n'obunji bwabo.
Ndiyo.
Ibo neshongamia shabo ini mubata nobutaganzika mobasa omo chihuo eriheryakyo.
Ndiyo. Asante. Wa Français?
Nasema sisi nasema Israël fut plongé dans une grande misère à cause de Madian. Et les Israélites crièrent à l'Éternel. 7. Lorsque les Israélites crièrent à l'Éternel au sujet de Madian, L'Éternel dit, l'Éternel leur envoyait un prophète et leur dit, voici ce que dit l'Éternel, le Dieu d'Israël. Je vous ai fait sortir de l'Égypte et quitter la maison d'esclavage.
Ndiyo.
9. Je vous ai délivré de la domination d'Égypte et de tout ce qui vous opprime. Je les ai chassés devant vous et je vous ai donné leur pays. 10. Je vous ai dit, je suis l'Éternel, votre Dieu. Pardon, vous ne craindrez pas des dieux des Amores, même si vous habitez dans leur pays, mais vous ne m'avez pas écouté.
Asante, tushangilie neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tunakuwa na somo ambalo linasema simama, jambo hili linakuhusu kwa usitawi wa jamaa na wa kanisa. Usimame, jambo hili la utakaso, jambo hili la uaminifu linakuhusu kwa usitawi wa jamaa na kanisa. Wapendwa, katika somo hili tunafuatilia lengo moja. Tunapenda kwa mwisho wa somo hili kila mshiriki atambue ya kwamba kuishi uaminifu ni baraka. Haleluya. Kuishi uaminifu, kuishi wokovu au kukaa katika neno la Bwana ni baraka kwako, kwa jamaa lako, kwa kanisa, pia kwa nchi yote, hata kwa ulimwengu mzima. Haleluya. Mtu anapoishi uaminifu inaleta baraka katika kanisa lako. Kama uko mwimbaji, unapoishi uaminifu, alafu baraka zitaingia katika kwaya yako. Lakini unapoishi dhambi, jua ya kwamba Mungu atafunga macho kwa ajili ya kila kitu ambacho utakifanya. Haleluya. Lengo la somo hili ni kwamba kila mshiriki ajue ya kwamba Mungu haambatane na uovu. O Mungu shalianza malolo. Unasha abandu bare bakatuteba abe yasengera nerinyo bote sawa maombi wa utakaso ngende saba nero erirolo lya mahweraho iyehe. Abandu bare bakatuteba batia amaombi wa utakaso byebindu kumbi byo tukakola isitulwe twasi. Haleluya. Lakini omunyo wati ngayiba ngayalima yano mundu nero kundi tukesaba yehe. Mungu hafurahie zambi. Mungu anapendezwa na mtu ambaye anakuwa mwaminifu. Na maandiko yanasema katika kitabu ya Yakobo ya kwamba karibieni Bwana naye atawakaribia ninyi. Rapprochez-vous de Dieu et il se rapprochera de vous. Inaonyesha ya kwamba unapokuwa karibu na Mungu, unapotafuta Mungu naye anakutafuta. Katika kitabu cha Samueli pia anasema Mungu anafurahia mtu ambaye anakaa katika neno. Mungu hafurahishwe na watu ambao, Mungu anaheshimu mtu ambaye anamheshimu vile vile. Mungu anaheshimu mtu ambaye anaingia na kukaa katika neno. Hii ndiyo lengo ya somo kwa juma mzima. Tulipenda kila mmoja ambaye atafuata somo hili kwa juma mzima, Mungu amsaidie kuweza kuishi utakaso, kuweza kuishi maisha matakatifu. Hata kama dunia inaharibika, lakini Mungu akupatie neema ya kuweza kuishi utakatifu. Haleluya kanisa. Somo hili tumeligawa kwa sehemu tatu. Jambo la kwanza tunataka kusema juu ya namna Mungu alitia taifa lake la Israeli katika utumwa.
Utumwa wa ine. Pale kwenye tumesoma kunahusu utumwa wa ine. Jambo la pili tutasema juu ya Mungu anatumia Gideoni, anatumia Jedeo kutosha wana wa Israeli katika ule utumwa. Ya mwisho itakuwa hatari ya kujitenga na neno la Mungu. Haleluya. Tutakuwa tukishaongea juu ya mambo matatu yale, somo litakuwa linafikia mwisho. Alafu tuingie kwa jambo la kwanza ambalo linasema namna Mungu alitia taifa lake katika utumwa. Wapendwa katika Kristo, tujue ya kwamba wana wa Israeli kuna wakati tena waliweza kuingia katika zambi, wakaanza kuabudu miungu ya Waamoni, wakaanza kuabudu miungu, wakafanya zambi machoni mwa Bwana. Alafu Mungu alipoona uasi, Mungu alipoona zambi ya kwamba wana wa Israeli wameingia katika zambi, Mungu aliweza kufanya kitu kimoja, akawatia katika utumwa wa wale watu ambao ni Wamidiani. Akawatia katika utumwa sababu ya zambi. Akumbe Mungu wetu ambaye tunamtumikia anaweza kutia mtu katika utumwa sababu ya zambi. Echihanda chau lucha byo mu prison busanane rilolo. Haleluya. Simuwire basi. Muno wire nabranga langiranga mo iretro basi. Ye munakuwa mire. Eyo ni wasinja. Wana wa Israeli wameingia katika zambi, Mungu anawatia katika utumwa. Miaka ngapi? 7. Miaka 7 ya utumwa sababu ya zambi. Akumbe Mungu anaweza kubali uingie katika utumwa sababu ya zambi. Maandiko yanasema Dieu résiste aux orgueilleux et rend sa grâce aux humbles. Mungu hafurahii wenye kiburi, anapigana na wenye kiburi. Manake ukikuwa mwenye kiburi, Mungu atapigana nawe. Haleluya. Wana wa Israeli miaka 7 wako muutumwa, wanaanza enda kukilima, wanaenda chimba mashimo kwenye watakuwa na fichama. Na wale ambao wanawafata sasa ni Wamidiani. Wamidiani kalikuwa kataifa kenye hakezi bouger kubale watu ya Mungu, lakini sababu ya zambi kanaanza batingiza. Akumbe hata mtu mwenye alikuwa chini, mwenye hakuwa na nguvu, unapoingia katika zambi Mungu anamupatia nguvu, anapigana na wewe. Tuterimia mfano wa Rwanda. Aka Rwanda ni kake kakatuendayo mwani, etunawote nokoshombundu, etunawote nokokolta, etunawote nokuchi, lakini tu unakuta zambi sababu litawala katika Kongo. Niko nakuwa naambia watu, nasema kenye kiko naacha leo watu wanapita katika hali hii ya vita. Muhabyevero mtu abyetuka abudu Mobutu. Ambu nani aliona Mobutu? Etu chena bakoro. Etu kabo tutinti. Mie. Omulu wa Mobutu, Mobutu wa mabelava, itwobo situ mwashimo Mungu. Alafu Mungu hapendezwi na watu ambao wanaabudu Mungu mutu. Iwe luwa butyo mundu yuwa maabudu. Kitabu ya Yeremia inasema ile. Kitabu ya Yeremia sura 27 pale kushairi ya 5 inasema, Bwana anasema hivi, amelaaniwa mtu anayefanya nini? Anayetumainia mwanadamu amelaaniwa. Ukiweka tumaini yako juu ya mtu, uwe ile tumaini ya huyo komuyomba yokosungali iwa mabehekelaana. Wamidiani sasa wanafika Israeli, wanapiga watu wa Israeli, wanakimbia kumakilima, ibashiana malima, ibashiana kalio, sababu tu ya zambi. Zambi ni kitu ambacho kinaachaka, unaweza kuacha kila kitu ambacho unakuwa nayo sababu tu ya zambi. Haleluya. Wakati sasa wana wa Israeli wanakuwa vile, Katika ile utumwa wanaanza ulizana, wanasema tumefanya nini? Wakaanza uliza na Mungu. Mungu anatuma nabii mmoja, anasema uende waambia, unasema nimewaachililia sababu tu ya zambi. Mungu anatuma nabii anasema uende waambia sababu ya zambi nimewaachililia. Halafu nabii anaanza kuwaambia, anasema Mungu anasema hivi, aliwatosha Misri, anawaleta ti mpaka wapi? Kanaana, kwenye kuko maziwa, kwenye kuko vifaa. Lakini munapokuwa katika raha munasahau muumba wenu mwenye aliwaongoza. Hane abandu ababesunga olufranga kalunye biriro Mungu. Abose bali byekatweno naho wetu mangolio ibaliyo omundu amabiro kapitale ke $1000 kalunyareka nerepe mulolo mwimbaji nyareka busana na kaduka menywe katweno muwene basi Mungu abienenyu kabisa. Kuna wale ambao tu sababu tu amepata kapitali. Oh, wana wa Israeli walipofika kwenye kunakuwa maziwa wakasahau Mungu mwenye aliwaleta. Gisi na wewe leo uko naanja sahau Mungu. Ulitokaka kwenyu kule chini, Mungu anakupatia unyumba, unaolewa. Kwanza wapi ukwirena mienye, lakini Mungu nyakuleta mo wabiriko mu bunyumba bule muyeheka ha mie nishakafika mu bunyumba uli mwanane ryokoche ine busana no bunyumba obunyumba tame bukahwa. Jana niliambia watu mkutano kule kupita Bwegera kule, niliambia watu nasema usitumainie unyumba sababu unaweza kufa, unyumba utabakie tu. Usitumainie pesa, pesa isiache unaacha Mungu, sababu pesa omundu akanda baono lufranga lwiwe yehe kwanza bamabefumbura ngoko baberekuta unene $1000 tomochiro abandu bakeyayo twambo ata omundu shaleta baone lari. Wana wa Israeli sababu ya raha wamefika Kanaana, wameanza furahi, wamepata vitu. Maandiko nasema wakasahau Muumba. Gisi leo watu wengi wamesahau Mungu sababu ya maji. Na kweli mkiona leo, hata kama maandiko nasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, leo kutafuta ufalme imekuwa mnivo ya chini, lakini leo watu wanatafuta kwanza maisha. Amaisha alimuleka no mundu nyana neryokoche yenga wabimubuli ate basi wamalangira unashe mipango unashe shongwi nabande tunashe obuhoti ni mulu wa chirimo obuhoti. Haleluya. Tukiangalia hapa, tukipita huku kule kwenye muko na ikala, tunaangalia matelefone zenye muko nazo, mutakuta mamarke za bien, lakini unakuta mtu uko na telefone ya $200 na hana Bible. Na hana Bible. Amefurahia dunia tu sababu dunia imeendelea, iko na smartphone ya share, lakini neno de côté ile naitia pembeni. Niko nakuwa naambia Wakristo ya kule kwangu bule chini, nasema ai, mumama natia meshe ya bie, mimi anakia kuibada bila Biblia. Meshe nerwe meshe mwenyewe ni UN ukawa holo unakwe meshe wakali asiende na meshe yetu mwanje itoshe. Omundu akanaenda ne meshe, lakini ekinywa kyo Mungu wamabe hola. Omungu akabwa tino mahali mtakatifu anajilaza, ninatuma malaika pale wanapiga kambi. Haleluya. Bakaba bekutamo pafu abandi bosi bagenda abamalaika ibashiala bakatsonga. Haleluya. Lakini iwe ukana neresome kinywa cho Mungu utie telefone. Watu wengi leo sababu ya kupenda dunia, sababu ya kupenda kila kitu ya dunia, wamesahau Mungu.
Indi thulimuya oko kisomo, iwambalha esyonjimba esye 100 dollars n'ebiryatho ebye 30, iwasyahirako nesakame eyuwene, iwasyahirako, lakini iwayatheka esadaka, iwalebya ka 500 oko bali aho noko mule, neryo kuwasanako. Ebyo thukaha Mungu, kutumikia Mungu imekuwa chini, lakini tunapenda sana tujipendeze. Wakati nilikuwa pasteur wa francophone Mamboa, nilikuwa napita mu masalo za Bakristo. Ninakuta Mkristo alishapamba salon yake bien. Mule alishatia écran plat, anatia divan, sima iko mule bien. Lakini sasa tuna na kabati ya mzuri. Sasa tunataka omba, namwambia tuanje soma kwanza andiko fulani. Ati basi pasteur, hatuyapata neema ya kununua Biblia. Usome tu uwe na tuke tunamuhulikirira. Kuona vyenye alishakatia mu salon vitu ya cher, lakini Biblia ya 8 balles anainéglige. Watu wamezarau Mungu. Mungu anakuinua, sasa wewe unamdharau. Wana wa Israeli waliingia katika ile jambo. Wakati Mungu amewainua, wamefika Kanana, wanaanza tafuta miungu. Wanaanza tafuta miungu. Leo kama Mungu amekupatia maisha, wale ambao mlizaliwa pamoja nao, wengine wamefariki. Haleluya. Abandi babirihola. Iwe ukinaishi. Lakini neritabu tukahubirayo omundu y'ekinywa ky'Omungu so utsomene. Alafu ile iliacha, Mungu anaacha wana wa Israeli katika utumwa miaka 7. Walimsahau sababu walikuwa wameendelea. Maendeleo iko bien, lakini uogope hatari katika maendeleo. Usisahau Bwana Mungu wako. Alafu kisha ile miaka 7, katika ile taifa la Israeli kulikuwa kiana moya mwenye wanaita Gideoni, Gédéon. Siku moja iko kukilima, alishaogopa Bamidiani, mais iko nahumba maharagi, tuseme oko mulughu wetu kumbe bo buhoti. Iko nahumba pale ngano ti. Maandiko nasema malaika akamtokea, anatokea Gédéon. Anaambia Gédéon, anasema, "Mwanaume wa uwezo na nini? Na uhodari." Hata kama wana wa Israeli walikuwa wamechafuka, kulikuwa kungali omwe Gédéon oyuhambiririe ekinywa ky'Omungu. Abandu banganatsanda, lakini kumbi iwabugha uthi Mungu ngwatikaye, nibye inine bien, inine muhodari. Haleluya. Watu walikuwa wameharibika katika Israeli, wameingia katika zambi, lakini maandiko nasema kulikuwa kuko kiana mwenye wanaita Gédéon, mwenye alikuwa angali nakaa katika maneno ya Mungu. Hata kwaya iharibike, omba Mungu wewe ukae katika neno. Hata kanisa iharibike, lakini wewe ukae katika neno. Haleluya. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Wanasema huyu Gédéon alikuwa iko hodari. Akumbe Mungu anafurahia wahodari. Mungu hafurahie tu zawadi bure. Neryo wabya ne zawadi yeritoa, lakini na uko mwenye zambi, ile kutoa yako, ile zawadi inakuwa bure. Zawadi sharti ikuwe accompagnée na utakatifu. Haleluya. Hata nihubiri, lakini kama nikikosa imani, kama nikikosa wokovu, na kuhubiri yangu inakuwa bure. Haleluya. Mwali wangathimba abandu ibajazwa kutsibu. Kwanyi wimba obulimba, iwunikirirye. Omungu akalhwa inyowa mu alto eyuwene. Abandu bakabakubugha ambu akimba bulimba, akasatana muhanda. Lakini wamabya iwunikirirye edasa eyo, abandi baloleye, nawe wabiriloleye. Omungu akabugha athi, aho namakosya omwatsi oyuwene. Mu macho ya wanadamu wanaweza kuona kama uko bure, lakini mbinguni nawasha sema, "Ibwa omundu yoyo." Haleluya. Omwe ukose kitu kingine kyokyote, lakini na uko na uhusiano na Mungu. Haleluya. Kwanyi wabula evoiture, iwune n'obuhusiano n'Omungu. Haleluya.
Kwanyu uwabula erihika e Amerike, ambu oyo syalyathahika e Amerike tami, lakini unawithe pasiporo yelubula. Unasi abandu banemurondya amapasiporo bakaya e Canada, yabere ekazi. Balwana bane ambu bakaghenda tu, yabere ekazi. Donc esyo kazi kila aina. Omwe ukose za visa ya kwenda kule na uko na visa ya mbinguni. Sababu unaweza enda kule Canada, unaenda tumika, lakini mwisho wake ni nini? Ziwa la moto. Omwe ukose chochote, lakini uhusiano na Mungu usiupoteze. Hata batu bakuzarau, omwe mujamaa yako bakuzarau, ambu oyo basi omo réunion, tukabulanga kwanza nomo kihanda ngawithe mukazi ichi, lakini na uko na woga wa Bwana. Ekyo ngasangalira munabwire, uli cruiser, oyuka omukrizere w'omwisho, kandi bwa na Kristo. Munaire hali aho mutamiri, omu quartier ketu, inianemwenda akayikura. Namalebya ebiratwa byambite, namalebya ne pantalo, nabuti buyo katana Yesu yokuki, oyu kala oyu vraiment. Hane abandu ukalangira ngoko akateseka, ibwa iniana Yesu. Mwenye angemutoshako ile haya, lakini unamkataa. Haleluya. Haleluya. Alafu Gédéon alikuwa iko pale, maandiko nasema alikuwa kiana muhodari. Alafu malaika anamwambia, anasema, "Gédéon, kiana muhodari, Bwana ni pamoja nawe." Leo natangaza ya kwamba Bwana akuwe pamoja nawe katika kazi yako yote. Bwana awe pamoja nawe. Bwana akuwe pamoja nawe. Huyu Gédéon kenye kiliacha Bwana anakuwa pamoja naye ni sababu ya uhodari. Yeye alikuwa angali nabaki katika neno. Hata uombe Mungu, unasema, "Mungu, nipatie kitu fulani," ile maombi inaweza kuwa kelele kama hauna uhodari, kama hauna imani. Haleluya. Akumbe kukuwa uhodari na Mungu, akumbe kukuwa uhusiano na Mungu ndiyo baraka yako. Ndiyo baraka katika kazi yako. Mnajua mu maisha shetani haogopake col pastoral. Gisi navala hapa col pastoral, ile shetani haizi iogopa. Kenye shetani anaogopa ni nini? Neno. Njo Daudi alisemaka, "Nimeficha neno lako moyoni mwangu ili nisifanye nini? Nisikukosee." Ukijivunia col, ukesha hero unambite col. Haleluya. Niliona mtumishi mumoya, basi munaimunga, munashamukwira kandi basi obulie bunene. Abirikala na betsekulu, anawithe abetsekulu, lakini bamamulusya omo nyumba, ambu mwakasengera. Oyuwithe abetsekulu. Esanalangira omusyakulu mwenyewe, omubaba mukulu kabisa, bakamulusya oku kanisa, neryo hetsekulu ikaheka ebindu. Ambu mubaba mwakasengera. Namalwe nebuka omwimbaji oyo wimba ati basi, kosi nerero luhala, sihira hakili basi. Kumbe emyaka yiwe, kumbe yanganamubwira. Inyanambithe ecol, kandi inyabiribugha ebiro binene by'omu kanisa. Kwesi neribugha ebiro binene by'omu kanisa, utawithe Yesu égale zéro. Esyo njimba syabiryasa eshuwene. Esyesebeka, indi shuwene. Lakini esyo njimba esyo, ughulesyo kangahi? Shetani syesaga esyo. Ekyo shetani akanasalasagha kyekinywa kyo Mungu. Iwanganaghulha esyo njimba amaleti nyusula, lakini ekinywa sikikere, égale zéro. Aho shetani syangalhangira nga hali kindu. Haleluya. Kukaa katika neno. Être enraciné dans la parole de Dieu. Kile njo kikubwa katika maisha. Mnajua leo watu wamefanya kazi za ajabu. Kazi ni vizuri sana kutumikia Mungu. Unatoa dale Yenye itaenda muhekalu iko mzuri sana, lakini ile pasipo imani, pasipo wokovu, matendo ile inafanya nini? Inakufa. Mwandishi mmoja nilikuwa namsoma alisema matendo iko sawa chiffre zero. Munashe zero nibo mukawa wabiteke sadaka ihabye zero, walete dale ibahiraho indi zero, kandi wasa ekindi kiro kyekanisa wakola indi kazi kandi ibahiraho indi zero. Amazero asatu omundu amabisomawo inyakesoma tichi zero. Neryo ikaomba pour que ile mazero zikuwe na valeur. Yesu Kristo njo numero 1. Seke ukianja tia hapa 1 unaongeza zero nyuma, mwenye atasoma atasoma combien? 10. Unaongeza ingine na kuwa combien? Unaongeza ingine na kuwa combien? 1000. Me watu walishakaanja vibaya, wameanja kumazero norukalangiro muninya nauti ya mazero orilwa hano mupaka lupitali area. Nero Mungu akisha biasa anasema combien? Zero. Neryo bote basi Mungu na ishuwe na akalikile ko Mungu ukachuka ye eyo hano ambaye ni Yesu Kristo mo wabihiraho ye Yesu neribo hiraho matendo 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 nero akesha byakasa akashasoma enye lunya soma ingia katika ufalme. Lakini zile zingine zote ni nini? Ni zero. Haleluya. Alafu Mungu anaambia sasa Gedeon, anasema wewe ungali kiana, uko na nguvu tena uko mhodari, nimekuta katika taifa wewe unakuwa mwaminifu. Akamwambia, anasema kitu ya kwanza uende bomola madhabahu ya wapi? Yenye wana wa Israeli wamefanya ile madhabahu ya Baali yote uende bomola. Akumbe ili Mungu afungue taifa kutoka katika utumwa, inaomba kubomoa nini? Madhabahu ya Baali. Ili jamaa yako isitawi, bomola madhabahu ya Baali. Ili jamaa yako iendelee, bomola madhabahu ya Baali, na utakuta mambo inaendelea. Haleluya. Kubomoa madhabahu. Pasipo kubomoa madhabahu ya Baali, hata ufanye kazi yote Mungu hataiona. Na madhabahu ya Baali ni nini? Ni dhambi. Kama hautoshe dhambi katika roho, hakuna chochote. Haleluya. Kubomoa, kutosha dhambi. Unabomoa madhabahu ya Baali, unaitupa. Alafu takuta Mungu anakaa. Hasa Gedeon anaogopa. Anasema nitaweza namna gani kubomola madhabahu ya Baali kwenye kuko watu? Sasa unataka bomola madhabahu ya Baali, usiogope watu. Yesu wasaga bantu. Tunamabi okoka nero ye omusheri wa yewe fazi fulani naye akendiyo wa. Vya kuokoka havikwako msheri. Vya mbinguni havinako sheria mtu. Usiwaze sasa unataka okoka utanjenda ambia bwana wako, hapana. Ukitaka andika kadi ya ahadi usianje uliza elubula omundu akayo yuene. Maandiko yanasema Mungu ataita kila jina. Mungu akishabirikiri nalyo buli muntu. Ataita kila jina, ataita kila jina, ataita kila jina, ataita kila jina kwa kitabu. Mambo ya mbinguni haiko mulume wa mundu, hapana. Iso buti nabererekerepe busana no mulume. Ha! Mwana mwo bakimba mbu ataita kila couple. Ata. Yeah. Nero byelubula iso buti basi nje omulume. Ha! Omulume. Ha! Eyo tukaine mulume wa mundu eyi. Kwanza tulishaanza ona ta leo.
Saa mtu anakufa, mimi nilishakagundua gisi maisha kila mtu iko yeye peke. Ukabya wahola tami abandu balira muli ni mulume wawu naye inyalira, lakini mukamwahika kwisinda bakakuhiramu bamabugha ambu wabirilira kutsibu na uyamu anganalia ha ha akaluya yehe niende naye obuli mundu akesha indi yuwene na kutribunale ya Mungu njo vile hakuna kusema mwanaume neruka wabihola mo paf muli uli mama ulyahola nerukalangira omubaba inyalibwa ha basi nje basi kumbe namairaneti kumbe basi namatrahi ito tulichiri balwanu kabi uli mulebi ha yehe ngatahaya tu nero mukali amabi mwana chisomo imwana omungu busana nobunyumba ninyamabihera bule ebyelubule siwalibayo mulume tabasi omulume abere mulevi neryo nabilwi nataluka erikwama ekisomo. Na ule mulevi wako uombe Mungu, Mungu akuwezeshe ili upige vita vizuri. Haleluya. Ndio siku moja usemake nimepiga vita vizuri, nimemaliza mwendo, nimelinda nini? Imani. Hata na huko na ule mlevi. Lakini leo Wakristo wengi wameshindwa uaminifu. Akikuwa na mwanaume mlevi, naye utakuta amechanganyikiwa, imani inacheza. Bwana iko nakuya kuvendezere alishalewa, mara moja ushafanya nini? Ushafunga mlango. Njoo anakuwa anasema ati hodi hodi, ule siko bwanako, hodi, unamkomeshea pale kumlango, unalipisha mabaya kwa mabaya. Imani imecheza. Kumbe hata mwile ulevi yake unasema oh, karibu sheri, unakuya unampokea bien, unampatia chakula. Ile njo uaminifu. Mesa unasema akome pale kumlango pale, unalipisha mabaya kwa mabaya, na weye na yeye, nyewe wote mko futi. Haleluya. Ile njo niko na miko neno la Mungu. So umulu ndo ina kato driver. Ile njo neno la Mungu. Usilipishe mabaya kwa mabaya. Tu unampokea, unasema karibu, karibu sheri. Ulishinda sasa wapi? Anakula na uko pale. Na ile harufu ya boke, unaomba Mungu, unasema basi Mungu, eno ni jaribu nene, lakini ure wote onechindire. Basi alafu Gedeon akaenda bomola madhabahu ya Baali, na watu wa wapi? Watu wa Israeli wakatoka katika utumwa. Ili utoke katika utumwa, ungebomola madhabahu ya Baali, ungetupa kale kakisambo kenye uko nako, ungetupa ile kiburi, ungetupa ile fitina. Mnajua leo fitina iko naharibisha. Mnashe fitina kwe. Watu wamejua kufitiniana, hata wote wakue katika kanisa, lakini wamabelangira onde nyabere wula. Ali ula ka parcelle tu bure akakesha shiano koche huu, lakini huo lua mupona. Fitina itaacha watu wengi hawafike mbinguni. Ukiona ndugu yako alishabarikiwa, useme nini? Asante Mungu sababu umebariki huyu mtu. Na mie tena sasa utabariki, na mie niko hapa. Mwingine aliimbaka anasema, ukiwabariki wote usinipitie. Meleo watu wameingia mconfusion. Ukiona mwingine amebarikiwa, roho inaluma. Mtoto ya jirani anaolewa, wanaleta mambuzi. Ta wolua heke kambo tuna mahenga. Basi ni batanisumbua sumbua hapa basi. Wolua aende. Ukiangalia mule muroho yake huyu mtu alienda sababu tu ya fitina mwakapona. Mwali wa fulani akatahiwa. Nero chiro cha meza ya Bwana neriwasa. Emeza ya Bwana ikasema bu Kasi matimo. Mungu anasema sababu watu wanatumia pasipo, wanatumia wakiwa na zambi. Anasema wengine wamefanya nini? Wamegonjwa. Hania makoni, ulishafanya fitina kule, sasa unakia tumia hapa meza ya Bwana. Alo, magonjwa itakuya. Anasema na wengine wamefanya nini? Wamelala. Aba ni babere yato, babere hola juu ya meza ya Bwana. Ukalangira enani meza ya Bwana ya uso ukalangira utimino ne mabu, utimino ni matimo yehe. Hiyo ni hatari. Ukijua kwamba ustahili unaacha. Haleluya. Unaacha. Fitina imetesa watu. Niko nakuwa naambia watu nasema Mungu alishaka organize dunia mzuri. Nilikuwa na kilio kule kwetu Manguredjipa, mama yangu alikufa. Kenye nilishangalia sana, chakula hatukuipiga kwetu. Tulienda ipiga kwa nani? Kwa jirani. Kuti nywe no omundu akabya hola ohowe ho mukana lumwa bya mukahuka kali. Mukaye hukohoa jirani. Neryo mabi mwabe kalwa naye iso ndi kwesisori. Ondo mundu nyakehemuka. Ukehemuka batahi. Neryo tukabe twaira bageni abandu bakasokocherero tutibo musalo ya fulani, mwende angalia na salo ya fulani na salo ya fulani, neryo twikalia ya bandu. Na nahikamo na bile bitumbi kamunda ula tano ko bitumbi bino kosi omujirani nindi ni ndugu isi walua naye. Na mtu mmoja aliulizaka Yesu anasema utuambie amri kubwa kuliko zote. Yesu anamwambia upende Bwana Mungu wako na upende nani? Jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ni Roma lunya bwawe chenda tino hakuna amri nyingine kuliko hizi. Ewa mabe pono mujirani wao isuro kolobola. Watu biko nakuwa natudanganya. Anasema nyenge eshaokoka na bihikomokaza roho. Omokaza roho anatoka okoka. Sasa nilikuwa pastor wa Mamboa pale, nilikuwa kaasosiwa pale Mamboa kupost pale kuko hospital general. Nero muololo ingaya na bitakeriria. Nero no hodi. Basi tunakia kuleta pastor fulani kwa mkaza roho. Ndiye fulani ni wa wapi? Ni wa fazi fulani. Ule nishakafundisha kumajukua mingi na iko pale. Kama hakuokokaka basi aende salama. Abantu lombo omupasteri oyo kabisa mumulusa yoko basi muna ubiro kumajukua manene inyane riokoka neribu nyane mukaza ro nyane muhuruta akatakiena ukuye abya kalinda choyo na ukalinda chimuna bwire. Nero basi uko heshima ngasungo butumishi munasio masabeka mwatobera mutoto asungo butumishi nero na yayo ngena bikayo ambonjo ule pale amba tu uome mbona hata sikia nitino imani inapitaka mu masikio na mkinywa. Imani inakuja kwa kusikia na huyu hata sikia tena. Nasema na imani inapitaka mkinywa, ni kusema maandiko nasema kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa. Habasemaki waseme bakikuombea na uko mukitanda ya kaza roho iule muhuruta nero kendi okoka. Hapana, omulondosha bwire atia. Haleluya. Alafu sana naona wale wenyewe balisha nizunguka ni Wakristo na mabilo hanu nitasaba wakiwa mupasteri yose. Alafu nina anja Baba katika jina la Yesu Kristo kado wote bena wote ha ina usinti amalombi ya ngala baenda mbio bole. Haleluya. Nasi tunamala benda mbio bole. Amen. Watu wamengoja kaza roho, lakini ukingoja kuokoka wewe kwanza hautafika kama kaza roho. Ukesha muno safari mo paf narumo fanya aksida alo uwalua shiala aho. Abandi bakawa muhamini nitaokokaka na betoha. Ha Abandu bosi sibandishatroha. Na leo kulisha kuwa kanyimbo kiko nadanganya watu, wanasema umufungulieni mukano wako kwe akembo wako kalimwa melodi eye chehuo chino, lakini melodi disiele seremo, melodi yelobola seremo. Wakati mtu ko muserkei munamwimbia munasema umufungulieni, eski jane munde omungu agenda munde chengola. Haa, mwenye anafungulaka mbinguni haiko Mungu. Mwenye anafungulaka mbinguni ni mtu yeye mwenyewe. Yesu anasema ninasimama kwa mlango ninapiga nini? Hodi. Kama ukifungua roho, kama ukifungula mlango nitaingia. Manake sasa unakubali Yesu, unafungula roho yako paf, anaingia na mbinguni inafungulikana. Haleluya. Hapana kuomba wanasema umufungulieni, umufungulieni. Hapana. Kama ile njuko na ngoya hauko wako. Kama ukikiri kwa kinywa chako ya kuwa Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua toka wafu, utaokolewa. Omundu akichiriraya enyacheneho iwichiriri abantu ba kwani namichiriri unakalire akili ine nao mwenyeko mkaza roho. Na watu wamejua kufanya maprojet, wanasahau kitu kimoja. Jana niliambia watu kumkutano pale Buranga juu ya ekipe hii ya nyuki. Siku moja waliendaka chezea kia vinyonge. Waliendaka na biko mubisi, alafu joueur mmoja na alishaenda na foto ya fiancé yake. Foto ya fiancé iko naionyesha watu, wanasema sasa tutatoka huku, huyu njoo mwenyewe nitaenda fanya nini? Nitaenda oa. Iko naonesha watu ti akumbe kuna bakia 2 minutes wafanye accident, mara moja gari ende patikana kule Mumusha, ile barabara cha Vinyonge kule chini kuko musha ya nguvu sana. Na kumbe ule mwenye na foto atakuwa wa kwanza kukufa. Maiko natenga mpango ya kufanya nini? Ya kuoa. Mumaisha hatuyuwake vya cash, hata na vyenye viko mbele mu 2 secondes hatujuaki. Njoo ukisema unangoya cash, wo na hauko wako. Watu biko nafanya ma project ngahimba. Kweli unabeba majiwe iko mzuri. Lakini Yesu ametutayarishia makao yenye haina kwa ta lotissement, makao ya bure. Lakini abantu bakaloba ha njesi ndiro kwa makao ya lubula ngahimba koche huu iko bien. Lakini usisahau makao kutayarisha kule mbinguni kwenye Yesu ashaka kutayarishia. Alafu huyu baba huyu joueur sasa iko naenda ti banaenda fika fazi fulani na iko na ile photo ya fiancé, bakaanguka paf mpaka mumusha ti yinjo anakuwa wa kwanza kukufa. Mwenye alikuwaka pembeni yake yeye hakukufaka. Nyo mwenye alikiaka eleza ku radio anasema ye fulani vraiment tulikuwa na tuko na ikala naye mubisi na iko nanionyesha photo ya nani? Ya fiancé mwenye ataoa. Sasa nilisikiaka ile ku radio nikasema akumbe fiancé wa kwanza ni nani? Ni Yesu. Ndio mwenyewe uanze tafuta. Aba fiancé ya dunia unakufaka, ukishakufa anaolewa na mwingine. Mnawaza ule mwenyewe alikuwa fiancé yake hayaolewaka. Ashakaolewa. Wa fiancé ya dunia unaendaka alo vinaishia pale, lakini fiancé ambaye ni Yesu Kristo, hata ukufe uingie muudongo, anakuwa na wewe pale, na siku ya ufufuko atakufufua tena, unaingia katika uzima. Haleluya. Rafiki wa kweli njoo ule. Hivi jambo inakuhusu sana. Kupokea Yesu inatuhusu sote. Kuingia katika ufalme inatuhusu sote. Inahusu na watoto wako. Na banalu nabo inawahusu. Haleluya. Benye biko naua watu nabo wokovu na wahusu. Hivi Mungu atusaidie. Tafuteni kwanza ufalme wa wapi? Wa mbinguni, na haki zake, na vingine vitafanya nini? Vitaongezwa.
Kenye tunaweza tafuta ni kwanza ufalme, lakini jambo ya kutafuta Yesu inatuhusu sana sote. Ninataka omba. Ngasaba n'omundu oyukabugha athi haa, ingye kwesi nabirighenda muhanda, nganakolha matendo awuwene, kwesi ni mazero, lakini ngabugha indi ye Yesu tangu leo aingie akae katika maisha. Si ule nyo mwenye tunaomba naye. Mwenye anasema haa, akumbe kukufa mtu anaendaka tu yeye peke, vitu yote vinabakiaka vyote. Kweli maisha ilishakaacha unaingia muzambi, me itabakiaka. Hii mwili ishakusumbua inakuingiza muzambi, mena hiki kimwili kitabakiaka. Hata ukuwe mwekunda tu zero tu, mwili inabakiaka. Hata ukuwe munene, hata ukuwe mweusi, hata ukuwe namna gani, mwili iko bure, haitafikaka mbinguni. Lakini Mungu anahitaji sana roho yako. Haleluya. Wale wote wenye wanasema Mungu na mie niko hapa, hatujui hata yenye viko mbele mu 2 secondes. Hivi projet ya kwanza yenye unaweza fanya ni kutafuta kwanza Yesu Kristo akae katika maisha yako. Wale wote ambao wanapenda Yesu aingie, ulishakakosea Mungu siku nyingi, anataka kukutupa katika utumwa wa miaka 7 usipotubu. Alitupa watu wa Israeli. Omungu shaliko chitagha nechite chitagha, oyukamukenga Musa yuna chitagha chiwe. Watu wa Israeli walikuwa walishazoea Mungu kundi bakasiba tu inyane mubaprotège neryo bamamubeghera. Omungu shaliko chitagha. Kenye kilya chakaye Musa juu alikosea Mungu, Mungu akamsema nini? Hautaingia Kanaani. Shaliko chitagha nechite chitagha, oyukamukenga Musa yuna chitagha chiwe. Gusa kifua chako, tunaomba. Wale wote ambao wanasema Mungu, nilishakaenda mbali na mapenzi yako, usinitupe katika utumwa wa miaka 7, lakini sasa ninataka leo utengeneze tena historia yangu, ubadilishe historia. Wale wote tutaweza kugusa vifua ukialika Kristo katika maisha yako. Mungu wetu mwaminifu ametuahidi sisi kusikia na kujibu kama tukiomba kwake. Mungu atatusikia kama tukiomba kwake. Twende sasa na imani, kweli atatusikia. Twende sasa na imani, kweli atatusikia. Wale wote ambao wamegusa vifua, basi msimame, tunaomba pamoja. Wote ambao wanasema, Mungu, tangu leo tunataka tutengeneze, tulikwenda mbali na mapenzi yako, lakini leo tunapenda Bwana ututawale tena, ututengenezee upya historia yetu. Wote ambao tunaomba nao wasimame basi tuweze kuomba pamoja. Asante dada, Mungu akubariki. Asante frère, asante. Mwelekee hapa mbele, tunaomba pamoja. Usiogope kumwambia mahitaji yetu yote, au makubwa au madogo, anapenda kusikia. Mungu atakusikia kama tukiomba kwake. Twende sasa na imani, kweli atatusikia. Twende sasa na imani, Atatusikia. Kwa furaha au huzuni, kila pahali na saa zote, tukimwomba tunajua kwamba atatusikia. Mungu atatusikia kama tukiomba kwake, twende sasa na imani, kweli atatusikia. Twende sasa na imani, kweli atatusikia. Tutaweza kualika Evangeliste Kangwima, taweza kufika kwa kuombea wapendwa. Mungu atatupa sisi vitu vyote kututosha. Kitu gani ni kizuri tutakipokea kwake? Mungu atatusikia kama tukiomba kwake, twende sasa na imani, kweli atatusikia. Twende sasa na imani, kweli atatusikia. Wazee wa kanisa mufike na wachungaji wote ambao wanakuwa hapa, tuweze kuombea watu wa Mungu hawa, Mungu aweze kuwakubali tena na kuweza kubadilisha historia ya maisha. Karibu watumishi, karibu wazee, tuweze kuombea wapendwa hao. Mungu, tusiogope kumwambia maisha au makubwa au madogo, anapenda kusikia. Mungu atatusikia kama tukiomba kwake, twende sasa na imani, kweli.
Tunalibariki jina lako mtakatifu Mungu wetu. Asante Bwana, sababu wewe ni Mungu wa nyakati na majira yote katika maisha ya mwanadamu hapa chini ya jua. Asante Bwana kwa siku ya leo ambayo umezungumza na watakatifu wako chini ya dari hili, e Bwana. Asante Bwana kwa somo ambayo tumesikiliza, ambayo inatuita tena kujitakasa na kukutafuta kwanza wewe peke yako. Asante Bwana kwa wapendwa hawa ambao wamefika mahali hapa. Wameamua tangu sasa na kusema Bwana, ni sharti watembee pamoja na wewe. Tunaomba Bwana, wewe ambaye una mamlaka na uwezo wa kuumba mtu upya, tunaomba uumbe upya mioyo yao, e Bwana. Uendelee kuwatakasa na kutakasa maisha yao, e Bwana. Haijalishi walikuwa wamefanya miaka ngapi katika kanisa, lakini leo wanaamua kukufuata, e Bwana. Tunawaombea nguvu za Roho Mtakatifu ambao zitawasaidia ili waendelee mbele, wakomae katika kiroho, wakupendeze maisha yao yote, e Bwana. Unajua madhaifu ya kila mmoja wao ambao ilikuwa imemkumba, e Bwana. Tunaomba wewe mwenyewe uendelee kuwatua pamoja nao. Tunaomba wewe mwenyewe Bwana uendelee kuwasaidia, kama vile Paulo alisema, ninaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Wasaidie Bwana na kuwatua pamoja nao maisha yao yote.
Acha Bwana watu hao wanapoishi mahali ambako wanaishi, watu waweze kuona kweli kweli ya kama wamebadilika ndani ya jamaa zao, shuleni mahali ambako wanashinda, kazini, e Bwana, mahali kote. Acha Bwana watu hawa waangazie na wewe mwenyewe uwapatie uwezo huu, e Bwana. Tunaomba Mungu uendelee kuwasaidia. Kama vile Paulo alisema, mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo yeye ni kiumbe kipya. Mambo ya zamani yote yamepita. Acha Bwana watu wao wasahau yale yote ambayo yamepita katika maisha yao na wahatue pamoja na wewe peke yao. Mungu tunaomba uwasaidie na kuwawezesha. Uendelee Bwana kuwasutenire safari yao yote hapa chini ya jua. Uwafanye kuwa baraka, kwa sababu sisi ambao tumekuamini sisi ni baraka kwa mataifa ambayo inaishi katika giza. E Bwana, uwasaidie na kuwawezesha. Tunaomba Bwana neno hili liendelee kukomaa na kuota katika mioyo yao ili lizae matunda mazuri na watu wengine wanapowaona washuhudie wokovu wao. Tunaomba na tunakiri haya katika jina la mkombozi wetu ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tunawapatia mwelekeo, tukiwa tunashimama pale, wazee wa kanisa watatufungulia mlango hapa pamoja na wamwalimu wa Ekodime kuweza kusaidia ndugu zetu kufanya urafiki pamoja nao. Tufungulie mlango pale, tuingilie pale, tufatane na ule mwalimu wa kwanza fate ingia, maana tuingie sie wote, tuingie kule pamoja na walimu wote wa Minafa kwenda kusaidiana pamoja vile na waambasaderi na waintercesseur wote, tuende kusaidiana na ndugu zetu kuwa na muda wa kuwaombea na kuwapa mwelekeo mwingine. Karibu kwa korale kuimba wimbo wakisha mahubiri.